Namna ya kusali salatul Eid. Naam, na sala za Eid ziko mbili, kuna salatul Eid al-Fitr na Eid al-Adha, na zote zinasaliwa namna moja. Inavyojulikana inasaliwa rakaa mbili na inatofautiana na salatul Jumua. Salatul Eid inakuja sala kwanza, kisha baada yake inafuatwa na khutba, na hivyo ndio Rasul alayhi salatu wassalam alivyotufunza. Itasaliwa rakaa mbili bila adhan wala iqama. Hakuna adhan katika salatul Eid wala hakuna iqama vile vile katika hiyo salatul Eid. Naam, na imamu atatoa takbir saba kando na takbiratul ihram katika raka ya kwanza. Naam, na maulama wanasema kwamba katikati hizo takbir ama kati ya hizo takbir mtu anaweza kumhimidi Allah azza wa jal ama akamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mathalan, inapotolewa takbiratul ihram kisha ikaanzwa zile takbira saba katika raka ya kwanza, baina kila takbira imama anaponyamaza unaweza kuleta naam takbira, ama unaweza kumsalia Mtume Muhammad, unaweza kumhimidi Allah azza wa jalla ama ukamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na ukinyamaza pia hautakuwa na makosa. Kisha imam atasoma suratul Fatiha anapomaliza hizo takbiri saba, atasoma suratul Fatiha. Naam, na katika mafunzo ya Rasul alayhi salatu wassalam, baada ya kumaliza suratul Fatiha anaweza kusoma suratul A'la, kisha akafanya takbir, akarukuu na kusujudu. Akirudi katika raka ya pili akaleta takbira tano baada ya kuleta takbira ya intiqal, bimaana anapotoka katika sujud anakuja moja kwa moja kwa kusema Allahu Akbar mpaka anaposimama, kisha anaanza kusoma takbira mara tano katika rakaa ya pili, kisha atasoma suratul Fatiha na suratul Ghashiya baada ya hiyo. Hii ni katika sunna Rasul alayhi salatu wassalam. Katika hizi rakaa mbili, mara nyingine alikuwa anasoma suratul A'la katika rakaa ya kwanza, na rakaa ya pili akasoma suratul Ghashiya, na mara nyingine akisoma suratu Qaf katika Qur'ani, suratu Qaf wal Qur'anil Majid, kisha rakaa ya pili akasoma suratu Al-Qamar, iqtarabat as-sa'a wanshaqa al-qamar. Naam, na baina kila takbira imamu anapotoa takbira basi anafaa kunyanyua mkono, bimaana katika kila takbira anaposema imam Allahu Akbar ananyanyua mkono, na wale ambao kwamba ni maamumina watanyanyua mkono kwa kusema Allahu Akbar, na imam atanyanyua sauti yake naam zaidi, ama wale maamumina watanyanyua sauti yao ya wao wenyewe kujisikia, isikuwe ni fauda mpaka ukawashawishi wengine. Wanatoa takbira ambayo kwamba wewe mwenyewe unajisikia. Kisha salatul Eid inaswaliwa na jahran, bimaana na sauti ya juu. Yule imam anaposoma suratul Fatiha ataisoma kwa sauti ya juu. Naam, na vile vile ile sura ambayo kwamba inafuata ataisoma vile vile kwa sauti ya juu. Kisha baada ya salamu ataleta khutba mbili na kuwapatia nasaha wale waumini ambao kwamba wamehudhuria pale kwa munasaba ambao kwamba wako ndani yake. Asisahau kuangazia yani siku ya Eid na ubora wake na namna mtu anafaa kufanya siku ile na kujiepusha yale ambayo kwamba hafai kuyafanya. Hii ndiyo sigha ya ama njia ya kusali salatul Eid. Kwa inshallah biidhnillah, ikitokea mmoja wetu anasalisha basi afuatilie hizi njia ambazo kwamba tumeelezwa katika sheria. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.